Sasa inabidi na sisi tumguse, tuguse vazi la Kristo, tumlazimishe Mungu. Mungu husika na maisha yangu. Yaani Mungu asikae kwa utulivu aseme hapana, haiwezekani huyu mtu afe maskini, haiwezekani afukuzwe kodi, haiwezekani afe na njaa. Hiyo ndipo tunasema Mungu atainua watu kutoka mataifa, watu usiowajua, atawaamuru yeye watoke kule waje kwako. Kwa nini? Sio kwa sababu ya maombi yako, lakini kwa sababu ya maisha uliyoyaishi. Yale maisha yamepiga kelele kwa Mungu, akasema Mungu, huyu mtu amekukopesha vya kutosha. Na mfahamu Hezekia, miaka yake ya kuishi ilikuwa imeisha. Nabii Isaya anaenda anamwambia hakika utakufa. Hezekia anasema Bwana, kumbuka kazi niliyoifanya. Kwa hiyo nini kilichotokea? Maisha ya Hezekia akazungumza kwa Mungu. Kwa na sisi kuna mazingira ambayo tutapita, tulistahili kufa, tulistahili kutokuwa hai, lakini mfumo wa maisha yetu utazungumza kwa Mungu. Na ule mfumo wa maisha yetu nimekwambia nini? Adili. Haleluya! Adili inapatikana wapi? Nje ya jengo la kanisa. Ukishatoka nje ya jengo la kanisa, Mungu anaanza kuskani maisha yako, anaanza kukuangalia ili atambue kwamba unanipenda. Anasubiri ukitoka nje ya jengo la kanisa, maana anajua ukiwa humu ndani ni mtakatifu kweli kweli, umefua nguo zako, umechana nywele zako, ni mpole, hautukani, haugombani, uko ndani ya kanisa. Anasubiri ukitoka nje ya jengo la kanisa, unapokutana sasa na vikwazo, unapokutana na mtu anayekuchukia, unapokutana na labda wakazi kaunguza maharage, anaangalia, je, ile sauti ambayo ulikuwa unaitoa wakati umepiga magoti unaomba, unaambia Bwana, mimi si kitu mbele zako, mimi Bwana sistahili kwako, wewe tu umetukuka. Haleluya! Anaenda kuangalia ile sauti mahala ambapo wewe umekutana na kikwazo, pale ndipo ambapo Mungu anaangalia sauti yako, pale ndipo unapoomba, yaani pale ndipo unapofanya maombi halisi. Bwana asifiwe sana. Kama unaomba Mungu, naomba unipe mke, Mungu naomba unipe mme, Mungu anakuangalia tu unavyoomba. Ukishatoka nje ya jengo la kanisa, anaanza kuangalia maombi yako sasa. Haleluya! Naelewa watumishi wa Mungu, nawaambieni ukweli kabisa, tutaishia kulalamika ya kwamba tunaomba sana Mungu hajibu, na wakati mwingine tutaona kwamba kumbe kuomba ni kama desturi tu, ni kuzungumza tu, kwa kuwa tumeshaomba hatuoni matokeo, kwa tunaona ni desturi tu. Haleluya! Lakini nakuhakikishia ukweli ya kwamba mfumo wa maisha yako unapiga kelele mbele za Mungu. Hapa kanisani Mungu tu anajidhihirisha kuthibitisha, anashuka kuthibitisha, anazungumza na sisi. Kumbuka katika agano tulilopewa, agano jipya, maandiko anasema Mungu ataweka sheria zake katika mioyo yetu. Tena anasema ya kwamba atakapozibandika sheria zake katika mioyo yetu, hatutahitaji mtu wa kutufundisha. Anasema kwamba hamtafundishana nyinyi kwa nyinyi ya kwamba mjue Bwana. Hiyo tunaelewa agano jipya lilivyo. Haleluya. Hatutakuja kanisani kuambizana ya kwamba acha dhambi au mjue Mungu. Maana anasema naye, anasema tangu mdogo hata mkubwa wote watanijua. Kwa nini? Ndani ya mioyo yao Mungu ameandika sheria zake. Ndani ya mioyo yao kuna Kristo anaishi, kuna Roho Mtakatifu yuko ndani. Kwa hiyo Mungu akishakuwa ndani yetu, maana yake ni kwamba tunapokuja kanisani tunakuja kwa ajili ya ushirika. Anasema msiache kukusanyika, maana imewapasa. Tunakusanyika kwa nini? Tunakusanyika kwa sababu ya ushirika. Tufike hapa tutiane moyo, ndugu, hongera, nimeipenda imani yako, jinsi ulivyomgusa Mungu. Mungu amekufanyia moja, mbili, tatu. Nje na hapo, tutaanza kuoneana wivu, tutaanza kuchukiana, tutaanza kuoneana wivu. Haiwezekani, anajifanya kuwa karibu sana na Mungu yule, anajifanya kuwa karibu na mchungaji. Kwa nini? Kwa sababu tuko kimwili, tumeachana na roho, hatuna mafunuo ya roho, hatuna sheria katika mioyo yetu, maisha yetu yako kimwili, hatuna adili. Bwana asifiwe sana. Tumebaki na desturi, tumebaki na utaratibu wa kila siku. Ni mbaya sana utaratibu wa kila siku. Watu wanatafuta makanisa ambayo yatakaa kanisani muda mchache. Kwa nini? Hawajui asili. Watu kukaa kanisani muda mfupi, kuwa na ibada ya kwanza sijui wakae dakika ngapi, ibada ya kwanza saa 4 washamaliza, au ni matokeo Ya kuanguka kwa kiroho. Watu waliopoteza uamsho walikaa chini wakafikiria, wakaona hapana, kwa kuwa hatuna uamsho, tuwe na muda kidogo tuandae. Kwa nini? Tuko bize na maisha, tunatafuta mambo ya duniani. Kwa hiyo kukaa kanisani muda mrefu ni kupoteza muda, na pia kunachosha. Kwa nini kunachosha? Hakuna uamsho ndani yao. Sasa ikiwa tunatafuta uamsho halafu tunaiga waliotoka kwenye uamsho wakaanguka chini, maana yake tumepoteza. Kwa hiyo watu wako bize kuangalia video, kuangalia vichekesho, kuangalia mpira. Just imagine, mpira ni dakika 90, mtu anaangalia bila kuchoka dakika 90, lakini neno umpe nusu saa, neno dakika 17. Oh, wow, mtumishi wa Mungu ninampenda, huwa anafundisha kidogo sana. Umeshakufa kiroho. Yaani ukiona wewe vile vitu vidogo vidogo kusema yani napendeza mtumishi fulani akihubiri siku hiyo, tunatoka mapema nusu saa. Leo mchungaji hayupo. Mchungaji alikuwa maombi muda mrefu. Leo tutatoka mapema. Maanake tayari una jina la kuwa hai lakini umekufa. Na leo watumishi wa Mungu, wewe unatamani utoke huko uje huku ambapo utashuhudia neno la Mungu likiwa halisi kwenye maisha yako. Ukisimama kuwaeleza watu kwamba jamani, nimemwomba Mungu na Mungu anajibu, uwe na uhakika na unachokisema. Huoni matokeo, watu watakutukana, watatukana jina la Kristo. Ndicho kinachotokea. Watu wanasema walokole wanaomba sana, lakini ni ombaomba. Bwana asifiwe sana. Prayer warrior anaomba masaa 4 5, akitoka nje anaenda kuomba daladala, konda konda, naomba unisaidie, nauli sina na 200 yangu tu hapa. Konda hakuna, nyie walokole mmezidi. Haleluya! Sababu ni nini? Kuna watu waliomba matokeo hayakutokea. Sasa ikiwa lengo letu ni kwamba mwaka wangu wa kumiliki, Mungu atutoe katika hali ya utumwa na kutufanya kuwa wamiliki, kuwa wafalme, inatulazimu kujua kweli haya mambo hayatokei kirahisi, yanahitaji ujue, yanahitaji ufahamu siri. Haleluya! Na Waefeso 1 mstari wa 17 pale maandiko yanasema ya kwamba Paulo anawaombea, anasema ninyi mjaliwe au mpewe roho ya hekima na roho ya ufunuo katika kumjua yeye, katika kumjua Mungu, tupate roho ya hekima na ya mafunuo. Haleluya! Hapo anasema macho yenu yatiwe nuru, mjue jinsi tumaini lake lilivyo, mjue jinsi Mungu alivyo. Lazima ujue Mungu wako unayemtumikia yukoje, ili ujue namna ya kuenenda, ujue namna ya kuishi. Haleluya! Usikalili tu maombi ya siku 40, usikalili tu maombi ya siku 3, usikalili tu kuja kanisani. Lazima ujue maombi yako yanapataje kibali mbele za Mungu. Maandiko yanasema maombi ya mwenye dhambi ni makelele, si ndivyo watumishi wa Mungu? Umeomba masaa 6 kwa kulia, kwa uchungu, machozi yametoka. Ukitoka nje umekutana na bodaboda amekukosakosa, unakasirika, una uchungu, unamtukana. Haleluya! Halafu unakuja kusema matokeo hamna matokeo. Baadaye unasema wachungaji ni matapeli, wachungaji ni wezi. Haleluya! Unasema mimi nimetoa sana zaka lakini sioni matokeo. Kwa nini huoni matokeo? Unasema wachungaji bwana watakuwa ni matapeli. Kwa nini? Kuna kitu kimepungua kwenye maisha yako. Haleluya! Hawa watu ambao mnawaona wako nje huko duniani, ambao tunaweza kusema wanapata fedha, wana uchumi mzuri, wao kwenye kuzingatia swala la matoleo wako vizuri, lakini wale wale wakitoka kule wanakuja kuambia nini, mnatoa kanisani, mnatapeliwa, wachungaji ni matapeli, wanawaibia hela zenu. Haleluya! Kwa hiyo mmeacha kutoa. Kwa sababu umeacha kutoa, umekata ibada yako kwa Mungu. Kwa nini? Ulikuwa unatoa pasipo kujua neno, haukuwa na roho ya hekima, haukuwa na roho ya mafunuo. Hatutoi kwa sababu imeandikwa, tunatoa kwa sababu tumefunuliwa. Haleluya, watumishi wa Mungu. Siku moja Yesu alikuwa anahubiri hekaluni. Alipomaliza kuhubiri, watu wakaenda kutoa sadaka, wakatoa sadaka nyingi. Watu waliona Yesu yupo leo, wakatoa hela kwa jinsi walivyokuwa wanajua. Alafu kuna mama mmoja, yeye hakutoa kwa desturi, akatoa kwa roho ya hekima na ufunuo. Mungu alimfunulia yule mama akasema, ndugu, Hichi ulicho nacho naomba ukitoe chote. Mama akaenda kukitoa. Yesu akaangalia ni nani katika hao aliyegusa vazi langu. Haleluya! Akasema, nawaambieni ukweli, nyinyi wote mmetoa, lakini huyu mama amegusa vazi. Bwana asifiwe, watumishi wa Mungu. Yaani usiishi kawaida, usitoe kawaida. Kama ni fungu la kumi, watu wote wanatoa. Haleluya! Na maandiko amesema katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 8 pale ametoa Paulo, anasema analikomend kanisa la Makedonia, anasema ndugu zangu, siachi kuwaambia kwa habari ya neema iliyokuwepo kwa watu wa Makedonia, ambao anasema walikuwa na hali ya umaskini, walikuwa na hali ya uhitaji, lakini katika hali hiyo anasema walitoa zaidi ya uwezo wao. Haleluya! Unaelewa kutoa zaidi ya uwezo wako? Kutoa zaidi ya uwezo wako maana yake umepata mafunuo. Mungu amekufunulia uwezo wako ni 10%. Haleluya! Sasa ili Mungu aangalie ni nani katika hili kundi aliyenigusa, ataangalia ni nani aliyetoa zaidi ya uwezo wake. Kwa hiyo watu wamekaa wanasubiria wapokee matokeo kwa Mungu ambaye anaangalia waliotoa zaidi ya uwezo wao. Kinachotokea ni kwamba ninyi ni matapeli, hatuoni matokeo, tunatoa hatuoni matokeo, tunaomba hatuoni matokeo, tunafunga hatuoni matokeo. Kwa hiyo nyinyi mnatudanganya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ndugu mmoja akaniambia kwamba mimi alikuwa ana changamoto, akasema hii changamoto hii nikienda kanisani kweli Mungu atajibu, lakini itachukua muda. Kwa hiyo niende kwa mganga. Kwa nini? Anataka matokeo. Asijue ya kwamba Mungu ili atende kwenye maisha yako, kwanza ni Mungu wa haki. Anasema hivi, kila upandacho ndicho utakachovuna. Mungu hadhihakiwi. Bwana asifiwe sana. Wagalatia pale 6 nadhani 9. Anasema msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Kwa hiyo ukienda kwa Mungu kwa huruma, kwamba Mungu, hebu niangalie, nimedhulumiwa, nimefanya hivi, haimshtui Mungu tena, yani haimuwazishi Mungu hata kidogo, ila Mungu analiangalia neno lake apate kulitimiza. Mama mmoja mjane alikutana na Elisha, kama sio Elisha ni Eliya. Haleluya! Yuko katika hali ya uhitaji, yuko katika hali ambayo akishakula kile kimkate chake kuisha habari yake. Haleluya! Mungu akasema, wewe si ni mjane, kwa nikuonea huruma eh? Hiyo ni akili ya kibinadamu. Mungu akasema, sikuonei huruma. Akamwambia, nipe kwanza mimi nile. Kwa hiyo ukienda kumtazama Mungu kwa akili za kibinadamu, kuna vitu vingi utakosa. Hawa watu walikuwa ni wahitaji, hawa watu wa Makedonia walikuwa ni maskini, lakini Mungu, Paulo anathibitisha, anasema ya kwamba hawa ndugu walitoa zaidi ya uwezo wao. Tena anasema ya kwamba walitoa zaidi ya jinsi tulivyotumaini. Tukiwaangalia tuliona kwamba hawa watu huenda wangetoa labda shilingi 20,000, lakini wametoa zaidi tulivyotumaini. Baadaye anasema naam, nimegundua ya kwamba kwa nini wametoa zaidi ya uwezo wao. Anasema ya kwamba kwanza walijitoa wao wenyewe. Bwana asifiwe sana. Niangalieni huku, haleluya, haleluya, watumishi wa Mungu. Paulo anasema kwamba kwanza walijitoa wao wenyewe. Haleluya. Kwa hiyo maisha ya adili ni maisha ya nje ya jengo la kanisa, na hayo ndiyo yanayokuzungumzisha wewe mbele za Mungu, yale ndiyo yanayokuwakilisha wewe mbele za Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza ukaomba sana, unaweza ukafunga sana, lakini shetani akakupiga vifungo visikutoke, vifungo vikakukangamia. Kwa nini? Nje ya jengo la kanisa kule sauti haipo, hakuna kinachozungumza mbele za Mungu, hakuna kitu ambacho kinamfanya Mungu aseme yule ni mwanangu. Hakuna namna ambavyo Mungu anaweza kumtuma malaika, jamani, nendeni Kongowe kule kuna mwanangu yuko kule, huyu mwanangu anatakiwa apate 1, 2, 3, 4, 5. Haleluya! Kwa nini tuko tunapiga makelele mbele za Mungu? Na Mungu anachokifanya, nina uhakika na hichi kitu, huenda huwa ikifika muda wa ibada anakaa pale mlangoni, anasema mama yangu, ila Mungu hana mama. Haleluya! Sema mama yangu wamekuja. Jamani, fungeni madirisha, maana wakifika ni makelele.
Bwana angalia, Bwana angalia,